Redio, miziki ya kidunia inatangaza roho gani iliyo ndani, mimba gani aliyobeba, inataka kula udongo wa aina gani?
Yes, sir. Hey, amen. Yes, sir.
Tuko pamoja?
Hallelujah.
Jamani, alitukuze. Lakini bibi harusi kama bibi harusi, kuna kitu Roho ananiambia umeacha kimoja. Na kanisa hili kama linajaribu kujifananisha na mfano wa utauwa, wakijaribu kureflect kitu ambacho kitavutia, kitu ambacho kitafanya nini, inaonyesha mimba gani aliyobeba,
Market. Yeah.
Nini kilichofanyika mwili kwao. Jaba barikiwe. Ni nini ambacho kinavutia kwao?
Hallelujah. Yeah.
Lakini nataka nikwambie bibi harusi, jina la Bwana libarikiwe. Kitu kinachomreflect ni ya kimbinguni.
Amen.
Ni ya wapi? Nguzo ya moto, wingu, ujumbe kile nasogea na wingu. Israeli walikuwa wanasogea na wingu.
Amen.
Wingu hili lilikuja tena wakati wa Branham, likawa linasogea, mchana linaonekanika, usiku linafanya nini? Inaonekanika. Hii ndio inamfanya bibi harusi hicho kilichofanyika mwili kwake kivutio na hicho, ili kile kile virutubisho, jina Baba barikiwe, vinavyotokana na vya kiungu. Kibeba mimba ya kimwili ya kawaida, inabidi ule matunda tunda, sijui mahindi ya kukaanga, sijui nini, sijui nini, sijui nini, sijui nini, ili yule mtoto afanye nini? Si akwe jamani? Sasa hili neno likifanyika mwili, nisikilizeni bibi harusi wa Yesu Kristo, nisikilizeni church member, inabidi ule ya kiungu. Cha kwanza kitakachofanya mwili ukue ni Roho Mtakatifu ndani yako.
Amen.
Ni Roho Mtakatifu ndani ya nani? Jehova barikiwe. Roho Mtakatifu ndiye analeta zile vitamini za kiungu. The purifies come.
Ngurumo za moto ilishuka.
Hallelujah. What attracted mountain moon?
Kilichovutia mlimani nini?
The purifies come.
Nguvu za Mungu.
Amen.
Hallelujah. What attracted mountain sunset?
Hallelujah.
Sunset.
Kilichovutia mlimani Sunset nini?
The purifies come.
Nguvu za Mungu.
What attracted mountain sunset?
Kilichovutia mlimani Sunset.
The angel seven is come down.
Wale malaika saba
What is the
Hallelujah.
walishuka.
attracted mountain sunset?
Kilichovutia mlimani Sunset nini?
Hallelujah. The God is come down.
Mungu alishuka hapo.
Amen.
What is the attracted mountain sunset?
Kilichovutia mlimani Sunset nini?
The God revealed the message, the seven thunder.
Mungu alifunua ujumbe wa ngurumo
Amen.
What is the attracted the mountain sunset?
saba. Kilichovutia mlimani Sunset nini?
God revealed the seven seal and so forth.
Mungu alifunua muhuri wa saba na kadhalika.
And the preaching the message and so forth.
Amen.
Akahubiri ujumbe na kadhalika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Say amen.
Amina.
Amina.
Amen. Subject.
Somo.
At that day ye shall know that I am in my Father, and ye in me, and I in you.
Siku ile ninyi mtajua kuwa mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Naam Bwana. Amen.
Jesus said, the Bible said, the word said, the same God.
Yesu ndiye aliyesema. Biblia ilisema. Neno lilisema. Mungu yule yule.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Not Brother Branham.
Amen.
Sio ndugu Branham.
Aha.
Jesus said,
Yesu akasema,
Amen.
siku ile mtatambua.
Ndio Bwana.
hey!
Siku ile, sio siku ile tunaenda kutambua. Kwa kweli wakati wa macho, sasa hivi tunatambua.
Ah! Yes, sir.
Ni nini ndani ya hili jiwe la kichwani ambayo ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Hallelujah.
Jina la barikiwe. Na yeye ndiye aliye ndani yangu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sio siku ile tatambua. Sasa hivi ndio natambua.
Ah.
Kwa sababu another revelation you
Hallelujah.
Amen.
understand it.
Kwenye upepo nyingine unapata ufahamu.
Kweli kweli Bwana.
Hallelujah. Kwa hiyo tumeahidiwa roho ya nini? Kwa hiyo sasa hivi ndio tunatambua. Sio mimi ninayeishi, ni Baba anayeishi ndani yangu.
Amina. Amen.
Mungu anasema ili andiko ukilichukua kiakili inaonyesha kuna siku nyingine.
Hallelujah. Amen. Ndio.
Hapana, hii siku hii kabla ya unyakuo.
Ndio. Ndio Bwana.
Mbona sijaona hapo maandiko unyakuo? Baada hizi sifa saba kukamilika. Jehova barikiwe. Siku hii mtatambua.
Hallelujah.
Yes, sir.
Tutafanya nini? Tutatambua. Sio wewe unayeishi, ni yeye anaishi. Wewe ndani yake na wewe na yeye ndani yako.
Hallelujah.
Hallelujah. I feel good.
Glory.
Jina la Bwana barikiwe.
Najisikia vyema.
Sio mimi ninayoishi. Kwa hiyo ukiteta uniteti mimi, ukinitukana unitukani mimi, unamtukana yeye.
Amen. Amen. Amen.
Jamani, hebu fanya kitu ambacho shetani kitampa shida.
Hallelujah.
Lakini kama ni yule mwingine huko ndani, huwezi kutetea mabwana wawili kwa wakati ule ule, kwa wakati ule ule.
Amen. Amen.
Inabidi umtetee mmoja, lakini mimi sionee haya Injili.
Amen.
Najua ni yeye anayeishi, na shetani hana cha kunitenda, magonjwa hayana cha kunitenda, kuzimu haina cha kunifanya, ama wachawi hawana cha kutenda.
Hallelujah. Hiyo ni kweli.
Wachawi yani ni kama upepo wa kisulisuli, yani hawana chochote cha kunifanya.
Hallelujah.
Kwanza hakuna uchawi katika Israeli, hakuna uganga katika Yakobo. Ninaamini asemacho Bwana ni kweli na imefunuliwa.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe ni mpiga nyumba na makalio, wewe ni mwongo tu.
Amen.
Hallelujah.
Gloria a Dios. Amen. Hallelujah.
Sasa amen.
Kama wewe ni mpiga watoto wa watu zomo, kama wewe ni wambadilisha sura za watoto wa watu, wewe ni mwongo tu.
Yes, sir.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama wewe ni mcheleweshaji wa watoto wa watu wasifaulu, wewe ni mwongo tu.
Amen.
Christ, hope all
Of glory.
of glory.
Kristo ndiye tumaini la utukufu.
Amina.
Hey.
Jina la barikiwe.
Yes, sir.
Siku ile mtatambua. Nilishasema matukio yaliyonipata. Kama ilikuwa si Bwana, kama ilikuwa si Bwana, labda mchungaji Mungu aliona wewe ni mtumishi, kwa hiyo alitaka uje uhubiri.
Oh my. Hey.
Nataka nikwambie, angeweza kunyanyua mawe.
Yes.
Anao wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Anao wengi sana.
Yes, Lord.
Jina la Bwana litukuzwe. Nataka nikwambie, kama si Bwana hivi nilivyo singekuwepo.
Yes. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Okay. Inspiration.
Beba uvuvio.
The Son of Man being revealed.
Mwana wa Adamu akiwa amefunuliwa.
The same yesterday, today, and forever is you, is me. God is revealed.
Mungu anajifunua ndani yako, ndani yangu. Mungu anajifunua.
Hey, Mungu anajifunua.
Amen.
Yaani hili ni tukio la binafsi, sio tukio la local church.
Hallelujah. Hey!
Hili ni tukio la binafsi. Mungu akijifunua ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unakuwa na tukio la kimbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima ajifunue kwanza ndani. Ni nini ulichobeba? Ajitambulishe kwanza kwako ndani. Ni nini, kwa nini amekuja? Jina la Bwana libarikiwe. Alafu unapopata hii inspiration, unapopata kwa nini anajifunua kwangu, Jina la Bwana libarikiwe.
Beba.
Nao unaingia kwenye roho ile ile ya ufunuo. Na alikuwa katika roho siku ya Bwana.
Bwana.
Na wewe utakuwa katika roho siku ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wangapi wanampenda? Nasema hayo unasema bwana. Nabii hajasema. Natuletea habari za Coleman hapa. Unasema tunakuletea habari za Coleman. Mimi nasema nabii anachokisema. Ili ujue nasema nabii anachokinena, tuangalie ono la Patmo kifungu cha 59.
Amen.
Tufanye nini? Tuangalie ili ujue ni kweli ama sio nini.
Sio kweli.
Hey. Now this actual
Sasa hii kweli asubuhi ya leo.
this morning was more of the sermon type,
Asubuhi ya leo ilikuwa zaidi sana ni namna ya mahubiri,
placing the foundation upon the date
tukiweka msingi juu ya uungu
of the revelation.
wa ufunuo,
God being revealed in Christ
Mungu akifunuliwa katika Kristo.
of the revelation.
Ufunuo.
Mungu, kanisa la Mungu limejengwa kwenye ufunuo.
Amen.
Kanisa la Mungu limejengwa kwenye nini?
Ufunuo.
Asema ufunuo huu wa kunitambua mimi ni nani.
Amen.
Nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haiwezi kalishinda.
Amen. Hallelujah.
Ufunuo ni kitu kinakuja automatically, ni kitu kinafunuliwa kwako.
Amen. Amen.
Adui anachotaka kufanya. Yaani kesho saa 6 shetani ataleta vita Muli. Wewe leo una taarifa kesho saa 6 shetani atafanya vita Muli. Atafanya kwenye nyumba fulani, ataua mtoto fulani, atafanya jambo fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kuzuia, unaweza kufanya chochote utakacho.
Amen.
Jaba barikiwe. Mungu anaanza na wewe, maana anasema milango ya kuzimu haiwezi ikafanya nini?
Ikalishinda.
Ikalishinda. Yaani kuzimu nzima haiwezi kamshinda bibi harusi mwenye ufunuo.
Amen.
Ndio maana Branham akiwa mwenye ufunuo wa muhuri wa saba, ufunuo wa ngurumo saba, ufunuo wa muhuri wa saba, ufunuo wa Kristo, ufunuo wa bibi harusi, madhehebu hayakuweza kumshinda. Sema amina.
Amen. Amina.
Jina la Bwana barikiwe. Na leo bibi harusi yeye ndio ufunuo wote. Yote aliyokuwa Mungu anamimina katika Kristo.
Hiyo ni kweli.
Yote aliyo Kristo anamimina kwa bibi harusi mwenye hizi sifa saba.
Amina Bwana. Amen.
Amen. Faith, future,
Ndio Bwana.
Imani, nguvu, maarifa, kiasi, saburi,
knowledge, partition, patterns, goodness, brother love, and Holy Spirit, and
Amen.
maarifa
capstone. Brother Branham, the pyramid, the seven
juu la kifuniko saba.
Amen.
thunder.
Hiyo ni kweli Bwana.
The capstone, the seven thunder.
Piramidi ni ngurumo saba, jiwe la kifuniko ni ngurumo saba.
Amen. Amina.
You get it revealed.
Je, umelipata likiwa limefunuliwa?
Bride, you are revelation.
Bibi harusi, wewe ni ufunuo.
Kwa hiyo unapokuwa na ufunuo, Jehova abarikiwe, unajua kila kitu na unashinda kila kitu.
Kitu.
Ukienda mahali kuna akili, kabla hujaenda wewe tayari umeshapata ufunuo wa akili zilizopo.
Amen.
Jehova abarikiwe.
Yes, sir.
Unaweza kufunga hiyo koki. Ukimfungia hata kama anabaki hapo hapo na akili yake.
Amen.
Ukimkuta ana utavi unaofoka moshi unauacha. Ukikuta anayejaribu kutoa jambo jema, ule unaongeza ili jambo lile lizaliwe lilo jema.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kuzimu haiwezi ikakushinda.
Amen.
Pepo, yani pepo ni yani shetani, unajua shetani anataka kukusikia.
Hallelujah.
Na Branham akanena kwenye muhuri wa saba, akasema shetani kwenye ufunuo hajui mtu wa ufunuo kitu anachomaanisha, kitu anachokufanya anakutembelea hivi kama mbwa yule mbwa mbweha, anaangalia ule mkono unaoenda hivi, ataongea nini? Akiongea ndo anaenda anakifanyia nini? Usiwe msemaji, msemaji.
Ndio Bwana.
Hallelujah.
Usiwe nini?
Msemaji ovyo ovyo.
Msemaji, msemaji. Unampa shetani kazi.
Amen.
Branham alipopata siri ya ile mihuri saba, aliambiwa sasa shetani kikundi cha FBI, kile cha roketi, cha satellite kilichomulika kule milima Colorado, wakamwona wale malaika wameshuka saba na Bwana yuko katikati, wakampiga picha, akamwona Bwana ana tena wao ndio walibeba ile picha, wakatuletea hizi picha. Ni nani, gazeti la Look, satellite zilipiga zikaleta.
Tazama.
Jina la Bwana barikiwe. Walipokuwa wanapiga wakamwona yule wa katikati ambaye ndio ambaye ni Bwana, anamaanisha mengi kwa Branham.
Yes, sir. Glory.
Sasa wakamfuata Branham wakamuuliza, tuambie nini maana ya haya? Branham naye akamwambia, na mimi sifanyi nini?
Sio.
Sijui.
Yes, sir.
Na mimi
Hallelujah.
Sijui.
Hey!
Hallelujah.
Kwa hiyo shetani ana wapelelezi wengi, na hawa wapelelezi wako kanisani.
Amen.
Unapoeleza habari ya siri ya fivefold ministry, wanataka kukuambia ni nini maana ya hii siri.
Kwa vitano.
Hii inakuja kwa ufunuo, brother.
Amen.
Hii haiji kwa seminari. Na mimi nasema hatukupata kwa seminari, hatukupata kwa chuo, hatukupata kwa mchungaji, hatukupata kwa bishop. Hii inakuja kwa nini? Kwa ufunuo. Jina la Bwana barikiwe.
Hallelujah.
Ngurumo, tuambie maana ya ngurumo saba. Kwa sababu ngurumo saba hatuzipokei, lakini zilizohubiriwa na Branham tunazifanya nini?
Amen.
Lakini sio zilizohubiriwa na Coleman. Nasikia mapepo ya nini? Ngurumo saba zinapokelewa kwa ufunuo.
Hiyo ni kweli.
Ngurumo saba hazipokelewa kwa kusoma nukuu.
Amen. Ah, ah. Hallelujah.
Kama ni kwa kusoma nukuu, Mafarisayo watatuzidi, Masadukayo watatuzidi. Ile wana, alafu kanisa la United Pentecost, yani wanafahamu agano la kale lote.
Amen.
Yani ili uwe United inabidi ujue maandiko yote ya agano la kale, ujue maandiko yote ya agano jipya.
Amina.
Mahali fulani neno linasema, mahali fulani neno linasema.
Amen.
Sasa kama ni hivi, basi wao watafanya nini? Watatushinda. Petro hakuwa hata na elimu, hakuwa hata anaweza kuandika jina lake, hakuwa hata anaweza chochote, lakini ilikuja kwake kwa ufunuo.
Amen. Hallelujah.
Na Mungu ni nini? Ni ufunuo. Kwa hiyo unapokutana na mtu aliye na ufunuo na ukakutana na mtu wa nukuu, mtabishana.
Amen. Ndio.
Lakini wao wa ufunuo kiko na kiini kinachoitika kile.
Hallelujah.
Amen.
Kuna sumaku unayovuta sumaku.
Hallelujah.
Kama ni wakili utajua ni wakili.
Hiyo hii ya kiungu na unyakuo, ngurumo saba zitatoa imani au zitamwandaa bibi harusi.
Amen.
Jama ibarikiwe.
Amen.
Huyu ni Branham amenena, sio mimi nimenena.
Mm.
Hili linapokelewa kiufunuo. Wanasema tutasikiliza kanda, tunamrudisha nabii mimbarani.
Mm.
Watu wamekwenda mbali na ujumbe.
Mm.
Ni mhubiri, mchungaji anasimama anasema, ni mchungaji anasimama na anatahadharisha kundi lake.
Ndio. Mm.
Mkiona wale watu wanaopita kule, msiungane nao.
Mm.
Naanza na msiungane nao. Yesu alituona wenye dhambi. Ni kweli?
Ndio.
Kama Yesu mwenyewe hakuona hakuna umuhimu wa kuungana nasi, mbona alikuja akawa ndugu yetu, akala kwetu, akalala kwetu, akashinda kwetu, tukaenda baharini tukivua, naye akavua.
Amen.
Ni kweli sio kweli?
Yes, sir.
Tungelikuwa tustahili, angetufuata mpaka baharini. Si mkeo Simoni akaugua, akaja akaenda na kwa mama yake Simoni, hata hakuwa muamini.
Mm.
Simoni ndiye aliyekuwa muamini, angemfuata?
Ndio.
Hallelujah.
Mnaweza kuiona roho ya mpinga Kristo jamani. Jamaa barikiwe. Sasa kwa hiyo tumrudishe nabii mimbarani. Haya, ni lini ujumbe huyu nabii? Kwanza wao walimletaga mimbarani. Alikufa mwaka 65. Huku Tanzania alikuwa hata hajaja. Alisema nitakwenda Tanganyika na Kenya. Ujumbe ulibaki nitakwenda Tanganyika ninayo nukuu.
Mm.
Tanganyika kufanya nini? Watu wa Tanganyika anasema tumemuondoa mimbarani. Alikuja lini Tanzania na akaja mimbarani akakaribishwa?
Mm.
Hallelujah.
Lini alikuja?
Mm.
65 ndio aliondoka jamani.
Ndio.
Sasa alikuja lini Tanganyika akakaribishwa mimbarani kama Caleb hapo nimwambie kaa hapa leo hubiri.
Mm.
Walimkaribisha lini?
Mm.
Alafu leo tulimtoa, tulimleta lini? Alafu tukamtoa.
Mm.
Hallelujah.
Hivi vitu vinakuja kiufunuo.
Amen.
Tunacheza kanda. Kazi iliyoko tucheze nini?
Kanda.
Nabii anasema, alisema jamani sikilize. Na hata mkiniruhusu nitawaonyesha. Church order ndio alisema kila siku ya ibada. Kila siku ya nini?
Ibada.
Ujumbe wa utaratibu wa kanisa kabla ibada haijaanza, kabla mchungaji hajaanza, akiwa kwenye chumba chake cha kusomea.
Mm.
Asema mchungaji akiwa kwenye chumba chake cha nini?
Somea.
Huu utaratibu uchezwe ili watu wajue nidhamu ya kukaa kanisani.
Amen. Ndio.
Hiyo ndio aliyotamka.
Amen.
Hiyo ndio aliyofanya nini?
Ametamka.
Kama ndivyo, kwa nini basi akaweka utaratibu wa mashemasi kanisani? Kama ndivyo, kwa nini basi akahubiri ujumbe unaoitwa kuweka wakfu wa hudumu? Kwa nini akamweka Neville mhudumu? Na wengi tu ambao tunasoma kwenye habari zao hapa.
Amen.
Jambo ibarikiwe. Leo Branham ameondolewa wapi? Walimleta lini? Huo ni uongo.
Mm.
Walimkaribisha lini mimbarani?
Amen.
Huo ni nini?
Uongo.
Si ndio?
Ndio Bwana.
Si ndio?
Ndio Bwana.
Na lini walimtoa?
Mm.
Huo ni nini?
Uongo.
Sitaendelea na utaratibu wetu. Bibi harusi anapokea kimbingu kwa ufunuo.
Hallelujah.
Sisi hatujamtoa nabii mimbarani.
Mm.
Sisi hatujamkaribisha nabii alafu sema tulimtoa.
Mm.
Sisi tunajua nabii ni msemaji wa nani? Wa Mungu.
Amen.
Ila ujumbe wa nabii umetufikia sote Tanzania na nje ya nchi na kwingine.
Amen.
Jana barikiwe. Na kila mmoja amefanya nini? Na hapa tulicho nacho ni ujumbe wake jamani. Tumetuchukua hii nani tukatupa huko. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo uongo tayari umeingia kwenye Laodikia. Sina budi kuambia.
Amen.
Lakini bibi harusi, shetani anataka kuelewa hili unalitendaje? Maana anao wakosoaji. Mahali aliko Yesu na Yuda.
Yupo.
Sijasikia vizuri. Mahali aliko Yesu na Yuda.
Yupo.
Mahali aliko Habili na Kaini.
Yupo.
Mahali aliko Yakobo na Esau.
Yupo.
Bibi harusi Habili alitoa dhabihu kwa ufunuo,
Amen.
na Mungu akaridhia dhabihu yake.
Amen.
Na bibi harusi anaabudu kwa ufunuo.
Amen.
Bibi harusi anaitika amina kwa ufunuo.
Bibi harusi anapokea neno kwa ufunuo, na hii ndio dhabihu inayompendeza Bwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo sisi hatujamtoa nabii. Waliomtoa watajua jinsi walivyomuingiza na walivyomkaribisha na walivyomfukuza mibarani.
Hiyo ni kweli.
Alafu walimuomba msamaha, si ndio? Walimuomba nini? Na walimkaribisha mwaka gani? Tarehe ngapi? Hiyo sherehe ilifanyika fanyikaje katika kukaribisha nabii? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo situdanganye jamani. Of the revelation, God being revealed in Christ. How are many believe it?
Amen. Ufunuo, Mungu akifunuliwa katika Kristo. Ni wangapi wanaamini hilo?
Amen.
Wangapi wanaamini hilo? God was revealed in Christ.
Mungu alifunuliwa katika Kristo.
Jehovah revealed in Christ.
Yehova akifunuliwa katika Kristo.
Now we are going to be revealed
Sasa Mungu atafunuliwa wapi?
in His church,
Katika kanisa lake,
with His people,
Amen.
pamoja na watu wake, ndani yetu,
in us, in us, the
Amen.
ndani yetu, Roho yule yule, kazi zile zile, madhihirisho yale yale, upendo ule ule, msamaha ule ule,
same spirit, the same works, the same manifestation, the same love, the same forgiveness, the same long suffering,
Amen.
uvumilivu ule ule, wema ule ule, subira, amani, rehema, yote
gentle, petition, peace, mercy, all that was Christ in the church.
Amen.
yaliyokuwa ndani ya Kristo yamo ndani ya kanisa.
Remember, keep his mind.
Amen.
Kumbukeni, kumbukeni hili,
All that God was the poured into Christ.
yote yaliyokuwa Mungu aliyamimina ndani ya Kristo.
He was the fullness of the Godhead God.
Yeye alikuwa utimilifu wa uungu kwa jinsi ya mwili,
And all that Christ was the poured into the church.
na yote aliyokuwa Kristo aliyamimina ndani ya kanisa.
God above us.
Mungu juu yetu, Mungu pamoja
God with us.
Amen.
nasi.
God in us.
Sasa ni Mungu ndani yetu,
The same God.
Hallelujah.
Mungu yule yule, neno lile lile, Roho yule yule, Roho Mtakatifu yule yule, ahadi ile ile.
The same word. The same spirit. The same Holy Spirit. The same promise. Hallelujah. We see the promise.
Haleluya, tunaona ahadi.
Shout hallelujah.
Shangilia haleluya.
Sasa ni Mungu pamoja nasi. Mungu yule yule. Huyo ambaye anasema tumemtoa mibarani.
Amen.
Ndio ndo amemtoa, sisi hatujamtoa.
Hallelujah.
The Trinity of God.
Hey, haleluya. Utatu wa Mungu.
God manifested in three different manners.
Mungu akidhihirishwa katika njia tatu mbalimbali:
Father, Son, Holy Spirit.
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Alikuwa baba hivi, ile nguzo zote hivi peke yake. You see?
Yes, sir.
Akaja akafanyika mwana. Sasa ni mimi Roho Mtakatifu.
Amen.
Hebu sema ni mimi Roho nini? Sawa. You see?
Umeona?
Jamani, mnalipata vizuri?
Yeah.
So to go.
Sasa tusonge mbele.
Nataka kueleza mengi, nilisema asubuhi ndugu nina. Natarajia kusema salamu tu.
Yeah, amen.
Nilisema asubuhi nataka kusema nini?
Salamu juu.
Salamu tu. Ndio. Nataka kuangalia jambo fulani hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.